Moyo wa maombi ndani yako. Moyo wa maombi ni tofauti na kujifunza somo la maombi. Una uwezo wa kujifunza somo la maombi ukalihitimu vizuri, lakini ukawa mtu ambaye hajui kuomba, lakini kwenye kichwa unaelewa. Lakini tamanio langu hapa, Mungu akuzalie moyo wa maombi ndani ya moyo wako. Tuliona kwamba maombi ndiyo jiko litakalopika yale mambo yote ambayo una shauku nayo kwenye maisha yako. Unatamani kuolewa kwenye maombi, unatamani mke mwema kwenye maombi, unatamani huduma yako ichanue kwenye maombi, unatamani karama yako ing'ae kwenye maombi, unatamani biashara yako ende vizuri kwenye maombi. Maombi pia yamebeba kesho yako. Tunakumbuka wana wa Israeli walikaa uhamishoni miaka 70, na Biblia inasema walikuwa wameandika kabisa wataenda utumwani miaka 70, lakini Biblia inasema miaka 70 ikapita, ikafika, na hakuna mtu aliyewaza kwamba miaka yetu ambayo Mungu amesema imepita. Lakini Danieli kwa kusoma vitabu akagundua. Alipogundua akaingia kuomba. Kwa hiyo kumbe, pamoja kwamba Mungu amekuahidi atakupa jambo jema, lakini kama hutakuwa na jiko la kupikia hilo jambo lako jema kwenye maombi, halitakufikia. Kumbuka wana wa Israeli pia walienda Misri. Neno la Mungu linasema kizazi chako, wanamwambia Ibrahimu, cha 4 watakuwa kule utumwani, nao watakaa miaka 400. Baada ya miaka hiyo 400 watatoka waende kwenye nchi yao ambayo nitawaahidia, nimewaahidia baba zao. Lakini naona miaka 400 imepita, hawakuondoka mpaka wakakaa miaka 430, ndipo Musa anakuja kuinuka hapo. Kwa hiyo inawezekana Mungu amekuahidi jambo zuri kwenye maisha yako. Inawezekana umeota ndoto, inawezekana umeona njozi, inawezekana umeona maono, inawezekana umeweka programu nzuri kama hivi tulizo nazo, programu za ujenzi, programu za idara mbalimbali. Lakini nataka niwahakikishie, kama hatutakuwa na maombi ya kusukuma mambo hayo, ni ngumu kufika. Haleluya. Maombi yatauisha nyumba yako, yatauisha fikra zako, yatauisha namna ya kufikiri. Unajua hata vile namna mtu anavyofikiri, vile mtu anavyowaza. Ukiwa ni mtu wa maombi, hata ile namna ya kuwaza inabadilika. Unaanza kujikuta fikra zako kila zikitaka kwenda pembeni, unasikia kuna kengele inagonga, huko acha. Kila ukitaka kwenda pembeni unasikia inagonga huko acha. Mtu wa maombi. Kwa hiyo ninawaombea. Kimekuwa ni kilio moyoni mwangu huu mwezi. Mungu awajalie moyo wa kuomboleza, moyo wa maombi, moyo wa kujidhiri mbele za Bwana.